Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Ni katika kuhakikisha shughuli za kuwatumikia wananchi kwa kuwafikia kule waliko, kusikiliza na kutatua kero zao zinafanyika kikamilifu. Wakuu wa wilaya ndani ya mkoa wa Mtwara wameanza kukabidhiwa magari mapya. Akikabidhi magari hayo kwa wakuu wa wilaya za Mtwara, Tandahimba na Newala, mkuu wa mkoa huo Kanali Patrick Sawala amewataka viongozi hao kwenda kutatua kero za wananchi ikiwamo kushughulikia migogoro ya ardhi.
Hakikishe migogoro ya ardhi inaenda kushughulikiwa, na ile iliyo nje ya uwezo wenu itoleeni taarifa kwenye mamlaka husika ili wananchi wetu waondokane na hizi kero. Kikubwa zaidi, kero hizi zisitengenezwe kero mpya. Msisite kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanatengeneza hizi kero kwa wananchi wetu.
Magari hayo ni mahususi kwa ajili ya matumizi ya waheshimiwa wakuu wa wilaya za Mtwara, Tandahimba pamoja na Newala. Pia ofisi inafahamu wazi kuwa wilaya za Masasi na Nanyumbu pia zina uhitaji wa magari mapya kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya hizo, kwa kuwa magari yao pia yana changamoto kidogo ya uchakavu. Na kwa kuliona hilo, tayari tumetenga jumla ya shilingi milioni 420 kwa ajili ya ununuzi wa magari hayo katika mwaka wa fedha 2024/25.
Mbunge wa Nanyamba Abdallah Chikota akaeleza namna alivyopigania upatikanaji wa magari ya viongozi hao akiwa bungeni jijini Dodoma.
Kama DC wangu ambaye ana eneo kubwa, ana halmashauri tatu, hii nyenzo itamsaidia sana. Wakati nachangia kule bungeni TAMISEMI nilimlilia sana mtu mmoja kanijia inbox kwamba kwani sasa hivi hana gari? Nikasema mkuu wa wilaya kuwa na gari yake kwa ajili ya mkuu wa wilaya ina maana sana. Kwanza mosi, gari anayotumia sasa hivi kuna program kule imelala. Inaweza kuwa idara ya elimu ya msingi, inaweza kuwa ya sekondari, ambaye mkuu wa idara kule anasema anaweza kutumia kisingizio kwamba atekeleze majukumu yake kwa sababu gari yake imepewa kwa mkuu wa wilaya.
Niwapongeze watendaji wote mlioshiriki katika mchakato wa upatikanaji wa magari haya. Mmefanya hivyo kwa sababu mnajua umuhimu wa waheshimiwa wakuu wa wilaya katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Wakuu wa wilaya za Mtwara na Newala wakatoa neno la shukrani kufuatia kukabidhiwa magari hayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi pamoja na ndugu zangu kaka zangu hapa tumehemewa, tuna furaha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru sana wewe pamoja na katibu tawala. Bila kuweka kwenye budget inawezekana pia pesa isingekuja mkoani. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuziona ofisi za wakuu wa wilaya. Najua bado changamoto ziko nyingi kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, lakini hili la magari ilikuwa pia ni kero kubwa kwenye utekelezaji wa majukumu yetu.
Jukumu letu ni kuhakikisha tunabadili hali ya maisha ya watu wetu, tunakwenda karibu nao sana ili kujua nini matamanio yao katika utekelezaji wa kazi za serikali katika kipindi chote hiki.
Zaidi ya shilingi milioni 600 zimetumika kununua magari hayo matatu, huku magari mengine mawili kama hayo yenye thamani ya zaidi ya milioni 400 yakitarajiwa kununuliwa kwa ajili ya wilaya za Masasi na Nanyumbu. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.